Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam. Awali ya yote napenda kuomba radhi kwa sauti kidogo ina mushkil, lakini kwa kuwa haki yako ni kufahamishwa kila linalojili na kila kinachojili katika ulimwengu wa burudani, basi sina namna kuhakikisha unafahamishwa kila jambo, kila tukio na kila habari inayojitokeza duniani kwa ujumla. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Na wale ambao wanapenda kutoa maoni na kushirikiana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp, basi namba yetu inapatikana Instagram. Ukiingia tu Instagram kwenye biography search Hatua TV, kwenye biography yetu utakutana na namba ambayo itakuwezesha wewe kuchati nasi moja kwa moja. Narudia tena, naomba radhi kwa sauti ilivyo leo kutokana na hali si rafiki sana, lakini ni lazima na ni muhimu nikufahamishe moja kati ya habari kubwa sana ambayo imejitokeza mchana huu. Nadhani wengi walikuwa wanajiuliza imekuwaje na ni kwa nini Harmonize tarehe 12 ana mpango wa kuiachia nyimbo aliyoitambulisha jina na cover yake, by the way, thumbnail ya hiyo nyimbo inaitwa Zanzibar. Inspiration ya kuimba Zanzibar ilikuwa wapi na kitu gani kilichomvutia zaidi kuitangaza Zanzibar na alisukumwa na jambo gani? Leo ametujuza sababu kubwa kubwa mno iliyomsukuma yeye kuimba wimbo unaitwa Zanzibar. Ikumbukwe Zanzibar ni nchi ambayo iliungana na Tanganyika miaka kadhaa iliyopita nyuma na kuzalisha kitu kinaitwa Tanzania, na ndiyo maana tuna Tanzania bara ambayo ilikuwa Tanganyika zamani na tuna Tanzania visiwani ambayo hiyo inabebwa na Baraza la Mapinduzi kwa maana ya Zanzibar. Sasa leo Harmonize ameamua kututoa tongotongo kitu kilichomsababisha aandike wimbo huu. Ni moja kati ya kitu ambacho kimemsukuma sana yeye. Kwanza kabisa ameandika sema, I'm out of the box always, kwamba siku zote niko nafikiria nje ya boksi. Na amesema, na nukuu alichokiandika, anasema tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza, hata kabla, ukimpata msanii yeyote aliyeimba wimbo unaitwa Zanzibar, njoo nikupatie milioni 5 kama zawadi, au ametokea bara ama visiwani. Licha ya umaarufu wake wote duniani Zanzibar, na ukijumlisha na kuwa inapokea mamilioni ya watalii kutoka mataifa mbalimbali Afrika na duniani kote. Huu ndio anasema, huu ndio itakuwa wimbo wao kule Zanzibar. Akaweka alama ya kucheka. Anasema huko Zanzibar kwenyewe sijui itakuwaje, kila pati, kila club Zanzibar, tutembeeni kifua mbele wanetu, nipo hapa. Asante Mungu kwa kipaji halisi kabisa. Utalii, huu ni wimbo wa utalii Zanzibar, inatoka tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu, nyimbo zinazoishi milele. Akamaliza hivyo. So kikubwa hapa ina maana alichosukumwa ama kilichomsukuma yeye Harmonize kuhakikisha anaachia wimbo ama anatunga wimbo unaoitwa Zanzibar, kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ni muda mrefu umepita tangu Zanzibar imekuwa maarufu kiasi hicho, hapajatokea wimbo wowote ambao unakitangaza hiki kisiwa purposefully kama Zanzibar peke yake. Hii ni kauli ambayo imeleta contradiction sana katika mitandao ya kijamii. Watu kibao wamejadili kuhusiana na kauli hii, akiwemo Sky ambaye amesema, akamtaja jamaa mmoja ni msanii ambaye aliwaimba ngoma inaitwa Zanzibar, akamwambia wewe, kuna milioni 5 yako kwa Konde Boy. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba wapo watu ambao waliimba kuhusu Zanzibar na ndio watu ambao wanaenda kumcriticize Harmonize kwamba ameandika hiki sawa, amesukumwa kwenye kuitangaza Zanzibar, lakini hakufanya utafiti wa kutosha kujua kama kuna nyimbo zinazoitwa Zanzibar. Sasa wengine wakaenda wakamtetea kwamba yes, kuna nyimbo zinaitwa Zanzibar, lakini zimesikika wapi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba watu wengi wameichukulia hii kama hakuna nyimbo ambazo zimeenda duniani kwa umaarufu zaidi zilizotoka ndani ya Tanzania zinazoizungumzia Zanzibar. Of course tumesikia nyimbo kutoka Afrika ya Kusini ikizungumzia Zanzibar kama Zanzibar, na ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri kabisa duniani kwa ujumla. So Harmonize yeye ameichukulia hii kama nyimbo ya kujivunia kama Mtanzania, na anasema hizi ni nyimbo zinazoishi milele. Ni kweli ni nyimbo ambazo zinaishi milele na zitadumu, kwa sababu kizazi na kizazi Zanzibar itabaki pale na itakuwa ni ngumu zaidi kubadilika jina, kwa sababu bado itabaki kuwa Zanzibar. Lakini vipi kuhusu hawa ambao wanamcriticize, yani wanamkosoa kwamba asiseme hakuna nyimbo inayoitwa Zanzibar tangu kuungana ama tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengenezwe? Ni uongo na ni kitu ambacho hajafanya utafiti. Kwa nini wanasema hivyo? Jibu ni sahihi na ni rahisi sana, ni kwamba kwa sababu kuna watu ambao wameimbia Zanzibar na wengine wanafanya live concert. Wale ambao huwa wanahudhuria sana live band, utakuja kugundua visiwani kule kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo zinaizungumzia Zanzibar na uzuri wake. Labda tu ni kwamba alichokuwa amekimaanisha labda iwe ni title peke yake Zanzibar kama Zanzibar. Juu ya yote, sababu kubwa iliyomsukuma yeye anavyodai Harmonize, kwa mujibu wa mawazo yake, sababu kubwa iliyomsukuma kuandika wimbo unaitwa Zanzibar ni hiyo kwamba hakukuwa na wimbo mahususi na wimbo maalum wa kuitangaza Zanzibar, na yeye mwenyewe anasema ni miongoni mwa eneo ambalo linapokea watu wengi sana na muhimu, hasa katika kipindi hiki ambacho utalii umefana sana, na ilitakiwa Zanzibar iwe sehemu ya kutangazwa kupita kawaida, iwe sehemu ya kutangazwa zaidi ya vile tunavyowaza, kwa sababu inaitangaza vyema Tanzania. Of course Tanzania, narudia tena na tena, ina vivutio vingi sana vya utalii, lakini hatuwezi kuondoa ukweli na uhalisia kwamba Zanzibar ni miongoni mwa eneo ambalo linapokea watalii wengi zaidi. Kwanza kuna watu wengi ambao wanapenda kuexperience maisha ya bahari, fukwe zinapatikana kiurahisi sana na hakuna congested kubwa. Kama ukiangalia katika fukwe za Miami watu wanakuwa ni wengi sana, lakini kwa Zanzibar si watu wengi kihivyo. Sawa, pana watu wengi, lakini hakuna ule msongamano mkubwa sana wa watu ukilinganisha na bichi zingine duniani. So hii ni kitu ambacho pia kinachangia kuipa utofauti mkubwa sana Zanzibar ukilinganisha na maeneo mengine. Lakini pia ina visiwa tofauti tofauti ambavyo unaweza ukavitembelea kwa muda mfupi na ukaenjoy, ukafurahia mandhari ya visiwa, lakini pia ukafurahia mandhari ya Zanzibar yenyewe. Kiuhalisia ni kitu ambacho binafsi nampongeza, amepata wazo, lakini pia siwezi nikawapinga wale ambao wanasema wazo hili sawa, yeye alipanga kuitangaza Zanzibar kimataifa, lakini hatakiwi kutamka kwamba hapakuwa na wimbo wowote unaoizungumzia Zanzibar, kwa sababu kuna watu walioimba kuhusiana na Zanzibar na wameitangaza Zanzibar kadri ya uwezo wao. Maoni yako ni yapi ndugu mpenzi mtazamaji? Je, unaungana na wewe ni moja kati ya watu ambao wanaweza kaipiga milioni 5 ya Harmonize ukataja watu ambao wamewahi kuimba kuhusu Zanzibar? Tuandikie hapo chini jina la msanii na wimbo ambavyo unapatikana, na kama kweli wapo na inaitwa Zanzibar, basi kuna milioni 5 yako kwa Harmonize. Kwa mengi na mengine mengi zaidi utayapata hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Pia nitakuja na majibu. Je, Harmonize atajibu juu ya hili? Pia nitakujuza hapa hapa. Asante.